Nimeokoka, Kristo ni Bwana. May this message goes direct to Governor Kahiga. I can call you my boss, my father, but allow me to advise you, my boss. Allow me to advise you through scripture because saa zingine unaweza kuwa shida sio wewe, shida hujajua hiyo. Siku moja tu Ayubu akaambia akina Linaula waliokuwa wanamkemea, si wale watu tu wako na ndevu za white, wako na nywele ya white, wanaweza fanya judgment, lakini Roho wa Jehova inaweza fanya judgment ikiwa na mtoto wa miaka 10, ikiwa na kijana wa miaka 30. Sasa usiangalie umri yangu uone I'm not worthy to advise you, because it is not me, it is Lord talking through me. A message concerning Kahome, he governor. It is in the book of James, chapter 3, starting verse 4. I will read through Kikuyu language, but I will interpret later in Kiswahili, the language that you can understand, all of you. Kindly pay attention as I read. Align you very clearly. Something great will happen in your life. James chapter 3 verse 4. Yakobo sura ya 3 mstari wa 4. Ningĩ ta rorai marikabu nacio ona ikĩrĩ nene takĩ na itwaragwo nĩ rũhuho rwĩ hinya, nĩ igarũragwo na thukani nyinyi mũno, ikarorio o kũrĩa guothe mũtwari marikabu angĩenda. Mstari wake ni wa 5, sikiliza kwa makini sana. Ũguo no taguo rũrĩmĩ naruo nĩ kega kanini ka mwĩrĩ, na rwĩrahaga mũno, rwĩrahagĩra maũndũ manene. Ta rorai ũrĩa kĩrĩti kĩnene atĩa kĩgwatagio mwaki nĩ kamwaki kanini ma. Mstari wake ni wa 6, sikiliza kwa makini. Naruo rũrĩmĩ nĩ mwaki, na thĩinĩ wa ciĩga citũ nĩruo ruohanĩtio thĩinĩ waruo mawaganu mothe ma thĩ, rũgathũkagia mwĩrĩ wothe. Thikĩrĩria wĩigue mstari wa 7, sikiliza sasa. Ningĩ rũkagwatia mwaki ciũmbe ciothe iria cianombwo, naruo rwene rũgakorwo rũmundĩtio mwaki nĩ Jehanamu. Sikiliza sasa. Biblia imetuambia kwamba ulimi ni kaungo kadogo sana, na akalinganishwa na, angalia msitu wa ekari 10 unachomagwa na unaugua na kamsari kamoja tu. Ukitaka kumaliza msitu wa ekari 10 hutatumia kiberiti mzima, you'll use only one stick. Kamuti kamoja tu uakishe tu katachoma basi msitu wa ekari 10. Hivi ndivyo tu ulimi unaambiwa. Ulimi hii imeunganishwa na the whole body, na kupitia ulimi kaungo kadogo kanaweza haribu mwili mzima. For example, President of Republic of Kenya, my king, amesign bill ya hawa watu wanakuja, una create video, unaongea maongo ya mtu ama unaropokwa tu kiududho ama kienyeji bila kufikiria unasema nini. Sasa the bill is signed. Such people will be convicted in a jail term not less than 5 years. Sasa ndugu yangu, ninakushauri tu, sasa bili ya kukupeleka Kamiti isasainiwa. Fuga hiyo mdomo yako, chunga ulimi. Ulimi ni kaungo kadogo sana na kanaweza haribu familia yako yote. For example, ukileta kisirani usiku ufungwe jela, life imprisonment, umechoma the whole body. Hapa ndipo unaambiwa kamsale kamoja kanaweza choma ekari 10, na ndio unaambiwa ulimi. Unajua watu wengi social media hii hawajui ulimi ina nguvu ya kumaliza mwili mzima. That is why Biblia inasema there is power in your tongue. The moment you use that power kiujiga ujiga, you might destroy yourself. Kabla ya kufungua mdomo uongee kitu, tafakari vizuri unasema namna gani. And that is why our president has signed a bill. Anyone try, yeyote yule ataleta habari za kugawanya watu apewe adabu. Sasa my governor, Siku ingine ukiongea tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, chunga ulimi. Maneno ingine si ya kutolewa kwa social media. Maneno ingine si ya kutolewa kwa mbele ya, unaweza choma. Ati ulimi ni kitu baya sana, ni kadogo. Abu angalieni vile meli kubwa inakontroliagwa na gia ya meli, ni kakitu kanatoshana na mkono hii na kana control meli kubwa sana. Meli imebeba watu ngiri kama 5. Hivyo ndivyo tu kaulimi ni kadogo, ulimi ni kakitu kadogo, na kanaweza choma Kenya, kanaweza choma Kenya, kanaweza kukumalizia familia yako yote. Message it is in the James chapter 3 hapo 4. Ati ulimi ni kauko kadogo sana, lakini kanaweza choma dunia mzima. I urge you with a great honor but not a demanding. May now and then, before you release such speech, kindly mind your language. Mind your language, because you might destroy yourself. Not only Kenya, you can also destroy yourself and your family. God bless you, Rajira and Mwindiri. We shall talk again.